Nikiwa hapa studio. Endelea kutizama Boss TV kama kawaida, Hustle Bora, mimi nikiwa Seremala Kaka. Leo nataka kidogo nijitoe kwa kaka. Nataka tuanze Seremala Kaka. So ukiniita Seremala Kaka itakuwa fresh zaidi. Lakini kwa hiyo ambao unanitizama pia itakuwa ni tuendelee pia kupiga story kwenye mitandao ya kijamii, na kuna hiyo nambari fupi pia. Swali lolote ambalo unataka kumuuliza, ikiwa ni pongezi pia itakuwa ni wakati wako mzuri pia wewe uchukue simu yako useme chochote ambacho unahisi kwamba ni kizuri. So bado tunapiga story na Jawin. Jawin tulikuwa tumeachia pale, amesema kwamba alitumia 500 kutengeneza stuli mbili, lakini katika kutengeneza stuli mbili akapata 3,000, ambapo anasema aliuza stuli mbili kwa watu wawili, lakini baadaye akapata 1,000 katika wale watu ambao walinunua walikuwa watu watatu. So tunataka tuendelee na story. So ndio umerejea nyumbani, umeshaziuza uko na 3,000. Ikaendeleaje sasa?
Mwanzo nilipofika kwa workshop, kitu ya kwanza, kwa sababu niliziuza jioni jioni, nikirudi kwa workshop nilichukua 500, niliregeshea yule mzee 500 yake kabla manda haijafika, na kesho yake nikatengeneza stuli zingine sita, na hizo stuli sita nilizitengeneza zikaisha. Manake hii 500 ilikuwa ina uwezo wa kutengeneza stuli mbili kabisa ziishe mpaka upige rangi. Wakati huo mbao zilikuwa kidogo bei ziko nafuu. Nikatengeneza stuli sita nikamaliza, na kesho yake asubuhi nikafunga mfuko wangu wa vyombo, si workshop hiyo, ni mfuko wa vyombo. Nafunga naweka kwa nyuma ya mlango.
Hapo uko hujafikiria kuongeza equipment nini?
Hapana, natumia randa, msumeno na nyundo peke yake. Nikinunua ni misumari tena robo. Wacha sasa hii nanunua msumari paka gunia moja na natumia wiki moja inaisha. Nilikuwa natumia msumari robo na inaweza maliza wiki
Ndio ishe.
ndio ishe, manake kwa siku naweza tumia msumari ya kuhesabika. Nikatengeneza stuli sita nikaziuza. Kesho yake nikauza tatu, kesho yake tena nikauza mbili, siku ya mwisho nikauza moja. Na nilikuwa na akili tofauti na ya sasa, kwa sababu nilikuwa mimi nikianza kuuza paka ziishe ndio nitengeneze. Maana nataka kuona hii imetoa nini, na ni kweli ni mimi. Kwani mimi ndio nimepata hii pesa? Kwani mimi ndio nimetengeneza hizi? Na kwani mimi ndio napendeza hawa watu hivi mpaka wanipe pesa? Nikauza hizo stuli sita, kama sijakosea, sikuwa na chini ya shilingi 6,500, kwa sababu kuna zingine niliuza zaidi. Nikarudi kwa workshop sasa, nikasema natengeneza meza moja niweke na stuli moja niweke hapa, na nitengeneze meza stuli zingine hata kama ni tano. Sasa hapo mambo ikawa sasa naona kama niko sawa. Nikatengeneza hiyo loti ya kwanza, nikauza, nikatengeneza, nikauza. Sasa mambo ikawa sasa imeanza kushika moto.
Yeah.
Nikaona pana, siwezi kaa kwa ndugu yangu. Kahama. Kaanza kuishi kama mimi sasa.
Kujitegemea sasa.
Kujitegemea. Sijanunua kitu, sijanunua tools. Na kujitegemea wakati huo ilikuwa na brother yangu. Sasa nimetoka kwa brother yangu, huwezi toka kwa ndugu yako akuache bure.
Yeah.
Anakuambia bwana wewe chukua haka, nenda uangushe ya chini ulale. Na mimi nikachukua. Nikasurvive hivyo kama miezi 6 7 nikiwa naishi kwangu na nang'ang'ana huku. Ndio nikaanza kutengeneza benchi ya kwanza, nikamaliza, nikatengeza, nikatengeza. Workshop ikaanza kuendelea mpaka nikajenga shed, nikatafuta fundi mmoja, tukafanya na yeye kazi. Lakini ngoja nikuambie, katika maisha ukianza kuenda usitarajie utaenda mpaka ufike bila kukungua. Ilifika mahali ndugu yangu, mambo yote yalinibadilikia.
Yaani baada ya kuona biashara kwa nini inaanza.
Biashara sasa imeshashika vizuri kabisa, nauza vizuri, niko vizuri kabisa, watu wanakuja vizuri. Na kuambia nilifikia mahali nikaamua, hiyo ni 2011, nikaamua wacha sasa nitafute mimi mwanaume bwana, bibi nioe bwana. Sina kwambia wakati huo ilikuwa naitwa James, Jawini ilikuwa bado, maana Winnie mwenyewe alikuwa hajazaliwa.
Yeah.
Sasa nikatafuta jiko nikapata vizuri, mimi nikaendelea na maisha.
Ikiwa biashara yako bado unaona iko vizuri.
Nilikuja mazee, kila kitu ikaenda ndivyo sivyo, mambo ikaharibika. Ikabidi ile workshop nifanye nini? Nifunge. Lakini akili yangu kwa sababu ilikuwa kwa kazi ya mbao, na nimeamua ni mimi na kazi ya mbao, kule nyuma sirudi.
Kama ni mihadarati sitaki, kama ni pombe sitaki, kama ni nini sitaki. Mambo ikaharibika ndugu yangu. Nikarudi siku ya 1. Na kurudi siku ya 1 yangu, mimi nimesoma vizuri. Tena nimesoma nikiwa nambari 1 kuanzia. Yaani ilikuwa mimi hata mwalimu akisema class 5 number 1, watu wanasema si usimame wewe. Wanajua ni mimi.
Wanajua wewe.
Na hiyo yote nikawacha, nikaamua na sasa wakati nilikuwa kazi yangu imeshika vizuri, nikaamua pale kwetu watu hawatakaa vile. Wacha niende nibebe vijana wa pale nyumbani, niwalete tufanye kazi na wao. Ndugu yangu nilikuwa najiroga. Nikaenda nikabeba vijana paka majirani. Twendeni ka town.
Twendeni town tukafanye kazi.
Tukafanya kazi na majezi kila kitu. Wakati hasa nilipoleta ndugu zangu, sina bibi, sina mtoto, nikaandika Joint Woodworks. Nilianza na jina inaitwa Joint Woodworks. Sasa ndio jina ya kwanza kuandika. Kaleta tukafanya kazi vizuri. Ikafikia Disemba nyingine nataka kwenda nyumbani, kazi ni mbaya. Sasa nikawa nimeshikana na jamaa mwingine tunauza uza pesa. Kinipa 1000 nakupa 1200. Au unanipa 200 nakupa 1000, unanipa 1200. Wakakuja pale nikaenda mahali nikawadhamini pesa, wakachukua wakaenda bara. Januari yake hawakurudi. Sasa nikaanza kudaiwa hivyo.
Kabidi ulipe ile pesa sasa.
Nikabidi nilipe hiyo, kung'ang'ana ng'ang'ana kulipa mpaka ikaisha. Sasa nikatoka huko sasa, nikaona mambo imekuwa mbaya. Nikaenda Kakamega. Kakamega miezi 6.
Ukatoka Coast,
Nikaenda mpaka Kakamega kutafuta maisha. Na bado nimeenda Kakamega, nimeenda na tools zangu nilipewa na brother yangu. Nikabeba hivi nikaenda.
ulikuwa kuna mtu unamjua kule.
Ni kulikuwa kuna shemegi yangu ni askari. Alikuwa ni RS, alikuwa ni mkubwa fulani hivi kwa kambi fulani. Sasa nikaenda hapo nikakaa kaa hapo. Kukaa huko pia nikatafuta bench kwa sababu najua kuanzilisha, si nimeanza nikaanza vile vile pia ikashika vizuri ile workshop. Lakini tatizo ya kule chakula iko mingi lakini pesa zikawa hakuna. Sasa kitu Mombasa ungeuza na 10,000, kule unauza na 3,000. Ai, maisha kule pia ikanishinda. Sasa ndo nikarudi ndo nikashuka Changamwe.
So baada ya kutoka Kakamega,
Miezi 6 nilikaa Kakamega.
na life ya Kakamega ilikuwaje?
Life Kakamega ilikuwa nzuri kwa sababu chakula iko, but pesa hakuna. Kwa hiyo ukuta unang'ang'ana kabisa lakini pesa unapewa ni kidogo. Haiwezi, unaona, na alafu kule ni mbali, fare ni 3,000. Na mimi nakaa kwetu ni cost hapa, unaona, ikawa inanivuruta. Na sasa hiyo nimeoa, niko na bibi. Ushakumbuka, unajua nimekwambia niko na jiko.
Yeah. Yeah.
Halafu nimeacha jiko mbali ndugu yangu, usioe bibi ukaacha mbali. Bibi ni wako hapa hapa hapa, huyo ni pocket money wako. Sasa ikabidi nihame kule nikuje. Lakini si eti nimehama kule nimekuja kwa sababu ya bibi, no. Natafuta ile kitu naona inaweza saidia wale watoto nitazaa na huyu bibi baadaye. Kwa sababu tayari kama ni kwa baba na mama nishatoka. Sasa ni mimi na bibi na wale watoto nitazaa. Nikakuja, si ndio nikalandi Changamwe. Kufika Changamwe hapa sasa sijui mtu. Nikashukia Malandi pale. Nikakaa Malandi pale miezi 2. Nikalala kwa stage miezi 2.
Kwa stage.
Kwa stage hizi mahali magari inasimama miezi 2. Kwa sababu sasa wajua nimetoka Kakamega, kazi kule pesa hakuna. Na nimetoka kule ukisikia mahali pesa hakuna na fare ni 3,000, ujue nilikuja na fare peke yake. Na kama ni pesa zaidi kama 500, 1,000 ili ya kusurvive. Na nyumbani nimesema siendi. Unaona maisha, ukue na uamuzi. Mpaka ukue na uamuzi. Ukikuwa na uamuzi, mimi sioni kama utashindwa. Kwa sababu mimi nilikuwa na uamuzi ya kwamba mimi siendi nyumbani, sitegemei mtu, nategemea Mungu na najua nitatoboa.
Kupambana.
Hiyo tu ndo elimu yangu. Nikafika Changamwe, nikakaa hiyo miezi 2. Miezi 2 ikiisha, nikapata jamaa mwingine pale, alikuwa na mahali kwake anataka kufagiliwe fagiliwe kwa kaunti hapo. Nikaingia kwa choo ya kaunti, nikaanza kufagia choo ya kaunti.
So ulifanya kazi mpaka ya choo, kuosha choo.
Kuosha choo, niliosha choo mimi, nikaosha choo mwaka mzima.
Ikiwa tools zako bado uko nazo.
Tools zangu nimeuza.
Sijui kama mpenzi mtazamaji bado tuko sawa, tunaendelea pamoja. Alipokuja kutoka Kakamega, anakuambia alikuja akakaa Changamwe. Changamwe hakuwa na mtu ambaye anamjua. So katika maisha ya Changamwe alipokuwa anamchenga, alikuwa analala stage. Kafikia wakati maisha akampeleka hivi na hivi mpaka akauza vitu vyake vya kazi.
Ndio sasa akawa kidogo anaweza kidogo kujikimu, lakini kazi ambayo ya kwanza nakumbuka anasema alikuwa anafanya kazi ya kuosha choo za county, si ndivyo?
Ni hivyo. Sasa wakati niliuza kila kitu mpaka simu, nikaingia kwa choo, nikaosha choo. Nilipoosha ile choo baada ya miezi 6 nikaona napata pesa. Wacha nichukue bibi yangu asikae nyumbani. Sasa hiyo ndo tumezaa Winnie. Sasa nikamchukua bibi yangu nikamleta. Tukakaa na yeye kwa choo, akanikubali. Tukakaa vizuri. Naosha choo, bora napata pesa mimi, sina shida. Nikapata pesa, nikapata pesa. Yule mwenye choo kafikia mahali akasema sasa nikiwa pale kwa choo nikamwambia wife, sasa mimi namfanyia kazi huyu jamaa, lakini haya makondakta na madriver wakija hapa wananiachia nguo hapa niwatafutie dobi. Sasa afadhali nifungue dobi. Nikafungua dobi, nikaandika Makini Dobi. Hapo hapo kwa choo.
Hapo kwa choo.
Kaanza kufua na kupiga pasi. Nikafua na kupiga pasi miezi mingapi? 4. Maana yake choo nilifanya mwaka mmoja. Miezi 4 nafanya hivyo.
Kwa hivyo unamaanisha hata ulipokuwa ukifanya kazi ya choo, ya kuosha choo, bibi yako alikuwa anajua kwamba ukitoka nyumbani unaenda kusafisha choo.
Naenda kusafisha choo na tena nikamwambia yeye sasa tuende na yeye pale, yeye afue mimi nipige pasi na tupate pesa. Na tukakubaliana. Sasa yule mwenye choo akaona huyu jamaa anafaidi. Ikabidi yule jamaa akaniambia, wewe tafuta kazi mahali kwingine. Kuniambia nitafute kazi mahali kwingine, sina mahali naweza enda mimi. Nikakimbia Ukunda. Ukunda nikaenda kukaa kwa kazini yangu mwingine, jamaa tulisoma naye. Nikakaa huko, alikuwa na duka ya mattress. Nikakaa kaa huko, nikaona pia huko maisha hainipeleki vizuri. Nikalani tena Changamwe. Tukashauriana na bibi akaniambia sasa taka hivi namna gani? Wajua, ngoja nikwambie ndugu, kama hali yako ni si nzuri, usikatae ushauri. Hiyo ni kitu nataka nikwambie. Na usiseme eti bibi si wa kusikizwa. Saa zingine anatumiwa yeye na Mungu akuelekeze mahali uingie. Sasa akaniambia sasa tutafanya hivi namna gani? Wewe si afadhali ufanye nini? Si afadhali urudi kwa mbao. Wakati huo nilikuwa nimekataa, sitaki tena mambo ya mbao.
Vifaa si umeuza vifaa.
Paka nikaenda driving, niko na leseni sasa paka sasa hivi. Niko na leseni, mimi ni driver. Akaniambia sasa utatafuta gari, utapata gari lini? Hapana. Wewe rudi kwa mbao. Nikaenda pale mainland, nikapata jamaa ambao kaomba kibarua. Sina hata msumeno. Msumeno zile nilipewa zote nimeuza paka yani naishi maisha ile maisha, unajua hiyo maisha wewe. Ya ukikosa kazi hapo unakimbia Ukunda, ukikosa Ukunda unakimbia huku na bibi yako hapo kwa nyumba anakungoja. Naishi nyumba ya 1200. Tena room next to choo. Asubuhi unafagia, hey, sikwambie. Ndio utoke kwa nyumba. Sasa nikatoka hapo. Nikaenda nikaomba kazi kwa bao. Nikapata jamaa mwingine akaniajiri kazi sasa. Kama fundi, nikaenda kuajiriwa kama fundi.
Fundi.
Ukumbuke mimi ni boss.
Yeah.
Nilikuwa na workshop inaitwa Joint. Sasa nimeenda kuajiriwa. Ni unajua ndo mimi nakwambia kuteleza kufanya siku si nini?
Umekuwa fundi.
Si kuanguka.
Kuanguka, yeah.
Niliteleza lakini mimi nikasema wacha niendelee. Niendelee. Nikarudi tena wapi? Kuajiriwa. Shika hapa. Mimi nilikuwa naambia mtu shika hapa.
Shika hapa. Sasa hiyo ndio unaambiwa shika hapa.
Mimi ndo naambiwa shika hapa, kata hapa, beba hii. Na nikafanya hiyo kitu 3 years. Hiyo ni 2014, 2015 na 2016.
Fundi sasa.
Naajiriwa kama fundi. Hapo ndo nilianza kununua tena zile vitu muhimu. Maana nazijua, si nilikuwa nimepewa nazo, niko nazo. Kaanza kununua hizi maranda nini. Nikanunua randa mbili, yani nilinunua set ya toolbox nikamaliza. Kutoka kufika 2017, 2016 mwisho mwisho nikachomoka pale nikafungua workshop ya kwanza ikiwa na jina Jawini Magongo Sprite.
Hiyo bado iko hiyo.
2016 iko mpaka sasa hivi vile tunaongea.
Hiyo ilikuwa ya kwanza.
Nikafungua Magongo Jawini Woodworks Magongo, nikafanya hiyo 2016 mpaka ikaisha, ilikuwa karibu kuisha. 2017 ilipokuwa karibu kuisha, nikafungua sasa hii ya Chaani.
Kwa hivyo biashara kuanzia hapo ndio ikaanza kubadilika sasa.
Sasa hapo biashara ndo ikaanza kubadilika, manake zile workshop zote nimefungua hazikuwa zinamaliza miaka miwili. Wakati nilika Magongo nikamaliza mwaka na nikaona bado nina uwezo wa kufungua workshop nyingine, nikaona hapa huenda kawa ndo Mungu ameniandalia. Ndio nikafungua hii sasa huku. Nilipofungua hii kazi ikawa vizuri, nikaanza kuendelea kuendelea kuendelea, lakini kabla hapo Ilifikia mahali nikatamani vijana wenye wako huko mitaani, kama vile wale ndugu zangu niliwaleta wakanitenda, lakini nikasema haina shida. Vijana wenye wako kule mitaani sasa, wenye hawana shughuli za kufanya, kama wangekuja kwangu nikiwafundisha, nikaanza kuchukua vijana nikiwafundisha. Mimi sijawahi kuwa na fundi qualified amekuja.
Kwa hivyo
Wenye wako kwangu nimewafundisha mwenyewe, ni matunda yangu. Nawafundisha mwenyewe, tunafanya kazi na wao. That's all. Sina ati we ni fundi, tutalipana ngapi? Unakuja hapa hujui chochote, nakwambia bwana weka hapa chakula ndio hii, utakula asubuhi, mchana, jioni, na jioni shika 200 nenda nyumbani. Nenda nyumbani mpaka ujue kazi. Ukishajua kazi sasa tukae. Ukishajua kazi, kitanda utafunga na pesa ngapi? 500, funga, shika 500 yako nenda. Lakini kabla hujajua ukikuja kwangu ni hivyo. Hivyo ndo nimefanya. Maana hata hiyo ya Sprite sasa hii ina vijana wawili, na hapa nimewafundisha mwenyewe, wanafanya kazi hapa.
na umewafundisha wewe mwenyewe.
Hapa pia niko na vijana watatu, wawili leo ndo wameingia, mmoja ako off. Hao pia nimewafundisha mwenyewe na wamekuwa qualified, hawana shida. Naweza toka hapa niende nyumbani mwezi mzima na nikirudi hapa kila kitu iko sawa. Hakuna mtu analalamika.
Hebu turejee nyuma kidogo hapo sasa, ndio umeona sasa baada ya struggle nyingi sana kwenda mbio huku na huku, kushoto kulia. Sasa hii ndio biashara sasa imeanza kukua, sasa ndio inaanza kusimama sasa. Wewe ulijisikiaje sana?
Sasa najisikia vizuri sana. Sasa yani unajua kuna mahali ilifikia ikawa kushika shilingi 1000 naona kama ni miujiza sana. Lakini sasa hii naweza enda mahali nimwambie mtu nipe 20K na nipatie, mwambie nitakupatia jioni. Na ikifika jioni mwambie shika pesa yako.
So kwa siku tunaweza tusema katika hii kazi, kwa siku tunaweza tukaweka pesa ngapi?
Hii kazi kwa siku kama kazi imekuwa mzuri unaweza weka hata 50K, inategemea na kazi na chenye umeuza. Yeah.
Na ikisema pengine labda risk haikuwa imepangwa leo, ile pesa chini ambayo tunaenda chini kabisa.
Pesa ya chini kwa sababu mimi ni hustler na nimejizoea kwa hustle. Mimi nakubali hata 1000 nikipata sina shida. But sijawahi fikia hapo. Maanake workshop ziko mbili, huwa nakusanya kule na huku. Kwa hivyo ukiniambia mimi nasema overall kule na huku.
Tunaamini kwamba kila kitu ambacho tunakifanya katika biashara yoyote lazima kuna kuanga na changamoto nyingi sana. Hizo ni vitu ambazo lazima tuzikubali. Ama unasemaje fundi?
Ni hivyo.
Yeah. Hebu tunataka tuongelee zile changamoto ambazo sahii biashara iko vizuri unasema, lakini naamini kwamba katika ule uzuri wake bado kuna vitu unavivumilia. Hizo changamoto ambazo unapitia sana ni gani?
Changamoto hii kazi ni kama vile customer amekuja, amekwambia fundi nataka kitu, amekwambia for example, kuna mtu alikuja kwangu akaniambia nataka kitu ndio hii, kama hii fani iko hapa, nataka hii kitanda iko hapa, na ameshaiona. Namwambia hii ni 8,000 ama ni 10,000 ama ni 20K. Anakupa shilingi 10,000, nitakuja kuchukua kesho. Kesho yake anakuja, akifika hapa anakuambia hapana, hii kitu ni mbaya. Na hii the same thing ndio yeye ndio alikuja kuiona, na yeye ndio alikwambia kwamba naitaka, na yeye ndio alikupatia pesa. Sasa inabidi uingie kwa mfuko, fanya nini? Urefund ile pesa. Changamoto ya hii kazi ni kwamba inataka mtu mwenye moyo wa kuvumilia. Kwa sababu customer hata anaweza kaa kwake kwa nyumba akosane na bibi yake, na akikuja hapo kwa sababu anakudai shilingi 200 na hujatengeneza kibengi ya kuweka pesa, aje akuletea hasira zote za nyumbani hapa. Sasa wewe paka ukue mtulivu. Na customer hatakangi ukue na usikue juu. Customer anataka kunyenyekewa. Customer anataka kusikizwa. Wewe kama fundi inatakana ujifanye mjinga ndio upate ile kitu ule customer anataka kukupea. Lakini ukifanya uko juu hautapata kile unataka kupewa.
Wanasema kwamba mafundi wanakuanga na uongo mwingi sana. Nakwambia hii kitu ukinipatia masaa mawili itakuwa iko tayari, lakini unaweza ukachukua masaa mawili ukaenda shughuli zako, ama hata unaweza ukazidisha muda, lakini ukija fundi anakuambia kwamba kidogo tu nilikuwa ndo namalizia, ama labda kuone ndo ajue nilikuwa na kitu fulani nafaa kufanya. So kama ilikuwa ni kitu asawazishe hapo, ndo unaona anachukua randa, anashuka na kupanda na anaanza kutengeza. Wewe unachukuliaje? Ni ukweli mafundi wakati mwingine ni waongo ama ni nini?
Huo msemo huko, mafundi ni waongo, fundi mzuri ni kinyozi. Ngoja nikutoe masikio taka leo. Kinyozi si fundi. Kinyozi si fundi. Fundi ni mtu ambaye unaweza kumwambia bwana, ndugu yangu, nimekuachia mkebe wangu una shida, kesho nataka niupate uko sawa. Kama kinyozi ni fundi, ungekuwa unamwachia kichwa, na ungekuwa unamwachia kichwa kinyozi, kesho yake ungeenda kuchukua kichwa cha mtu mwingine.
Hasa wewe ni fundi ambao ukachukua kichwa cha mtu mwenye anapika, utaenda kupika, utaenda kufanya kazi ya ufundi. Haya, hapo kwa kinyozi tumeshatoka.
Ya.
Mafundi wanasemekana ni waongo kwa sababu ya customers. Si mafundi waongo. Hakuna mtu anazaliwa muongo. Unaelewa? Fundi yeyote yule ni mzuri kabisa ndo anakuanga fundi muongo kwa sababu ya customers. Sawa? Mimi ni binadamu, nimekuja kutafuta riski hapa, si ndio? Wewe umekuja unataka meza. Sawa? Hii meza nimekwambia utachukua kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Najua kabisa leo mpaka kesho kutwa nitaweza kuifanya hii meza. Wewe unaniambia kesho nasafiri, nataka kesho saa 8. Na kuna ingine nilipimishwa jana inaenda jioni. Hebu angalia hapo.
Lakini wanasema nyinyi hawamwambii hivyo, hata kazi zikiwa nyingi vipi, lakini mtu bado akija mnamwambia ah, hii kitu utakuja ipata tu sasa hivi.
Sasa ile huwa ni hekima, si uongo. Fundi muongo ni yule anachukua pesa ya mtu, halafu yule mtu anampeleka mpaka asimfanyie kitu yenye anataka. Lakini ukimwambia njoo kesho na kuta asubuhi haijakuwa tayari, jioni aibebe, hiyo ni hekima tunatumia ile tusikose kukula sisi kama nyinyi pia customers. Mimi hiyo ndio huwa natumia. Mimi sawa, naweza ambia mtu hii kabati utabeba kesho, ama nikwambie nipe siku 10. Na hakika ikifika siku ya 10 ukifika hapa, kama hutakuja kuibeba, utakuja kuikataa kubeba kwa sababu rangi itakuwa haijakauka, lakini utaipata iko kule nje.
Kwa hivyo mafundi si waongo.
Hiyo yangu ni hekima, si uongo. Lakini uongo ni kwamba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Uongo ni kwamba nikwambie nipe 10 days. Ufike 10 days hata mbao moja sijanunua. Hiyo ni nini?
Huo ni uongo.
Kwa hivyo si mafundi wote ni waongo. Kwengine ni ile hekima tu ya kawaida, ubinadamu. Unaona, ubinadamu ambao unaweza sema kitu na ukateleza. Unaweza mwambia mtu njoo kesho na ufike kwa nyumba ushikwe na homa, kesho usiingie kazi. Sasa ukija kumwambia sasa, kwa mfano ukuje kwangu na uanze kucomplain mafundi ni waongo, unaona sasa mbona hujamaliza? Of which ukija kwangu mimi utapata niko karibu kumaliza. Utapata pengine rangi haijakauka, yani hiyo ndio huwa naona. Lakini huu utapata sijafanya. Huwa nafanya in time. Sasa ukianza kucomplain ndivyo ulivyo, ndivyo malivyo mafundi, angalia haijakauka, angalia, unaona? Mimi pale huwa sina usemi. Customer kila wakati ako sawa. Na akianza kuongea vile, wewe kama mhitaji, unajua customer yeye anakuletea, wewe ndio unahitaji, mimi ndio nahitaji kama fundi. Sasa akishakuja aanze kukuja juu, lazima mimi nikuwe chini. Lazima nikuwe chini kabisa. Wewe kuwa chini na ujifanye kama, yani kama ambayo umefanya kosa kubwa yenye hujaifanya. Jifanye hata kama hujaanza kufanya hiyo kitu. Ah boss, najua mafundi ni waongo, lakini naomba msamaha. Naomba msamaha. Najua nitarekebisha mimi. Naomba msamaha. Na mimi sana sana saa zingine, Saa zingine huchukua majukumu yenye si yangu kwa sababu ya kufanya nini? Kutaka customer afanye nini? Akuje chini. Nikijua huyu customer pengine kitu yake mahali inaenda inachukua transport kama ya 100, Naweza kumwambia ah boss, nisamehe bwana. Basi waja hivi, nenda nyumbani, chukua kijana, nenda umuonyeshe kwako, halafu mimi nitalipa hiyo 100 ya kukuletea, wewe usikuje tena ukapoteza time yako. Unaona customer anashuka chini. Maana amejua uko na ile moyo mzuri wa ku deal na yeye. Halafu kitu kingine, customer ukimtengenezea kitu na akatae, kuna wengine unawatengenezea wanabeba, wanapeleka, inafika kwa nyumba, bibi anakataa, anaregesha. Bibi amesema hataki hii height, anataka height hii. Hapo utasemaje? Sasa hapo ikifikia hapo, wewe kama fundi jaribu kuwa mtu wa kuona mbele. Kwa sababu gani? Akishaleta kama hivyo, mwambie hata kuna wasiwasi. Mimi ningekuwa fundi mwingine. Sasa hapo mimi naongea kama fundi. Unajua mpaka ujitengezee jina.
Sasa hapo ni fundi.
Unajaribu kuharibu jina ya mwingine, si kuharibu lakini unajaribu kujitengezea jina. Mimi ningekuwa fundi mwingine, hii ningekataa. Nikwambie ngoja tuuze nikutengeneze. Lakini sasa vile umekataa, haina shida, wewe weka hapa. Unataka size gani? Hii, tupime. Mbao ziko hapa, hata usio na wasiwasi. Nipe siku 5 uje uchukue yenyewe unataka. Hii niachie hapa. Yaani yule mtu ukimtengenezea, hakuna siku nyingine atanunua mahali kwengine. Hasa unakuwa na customer. Mimi niko na customer, nimemtengenezea kabati, nimemfanyia kazi 2014 nikiingia hapa. Hapa hapo bali nilikuwa naajiriwa. Mpaka leo ananifuata akinitafuta. Namfanyia kazi mpaka leo, mpaka juzi mwingine nimemfanyia kazi hivyo kwa sababu wanapenda zile Zile services zangu, sikatai makosa mimi. Ukiniambia hapo umekosea, nakubali, nimekosea. Kumbe ulikuwa unatakaje? Ah, nilikuwa nataka hivi na hivi. Ah, sawa. Nitakufanyia boss, hauna wasi.
Kuna mtu sasa atakuwa labda anatizama lakini anafikiria labda kufungua duka la mbao ama kufungua kama venye tuko sasa hivi. Anafikiria ni mtaji mkubwa sana. Ama anafikiria labda kuna vitu fulani anafaa azingatie ndo afungue mahali kama hapa. So kabla hatujaingia kwenye mtaji, nataka tutajie vile vitu ambavyo mtu anafaa kuzingatia kabla kufungua duka kama hili lako.
Akiwa fundi ama wajua hii ni biashara.
Acha tuseme akiwa fundi.
Akiwa fundi, jambo la kwanza astahili akuwe na tools. Hizo ndio vitu za muhimu. Akishakuwa na tools, mimi namwambia hahitaji hata shilingi moja. Anahitaji yeye mwenyewe ndio tool ya yeye mwenyewe ndio capital na ndio kila kitu. Kwa sababu nikikwambia inahitaji 100,000, kuna mtu ako pale na ni fundi na ana tools. Nikimwambia inahitaji 100,000 atazidi kubaki pale nyumbani. Hii kitu inahitaji yeye mwenyewe na nia yake yenye anataka kufanya kuwa fundi. Namaanisha nini? Yule mtu akishakuwa na tools na yeye ni fundi, sawa? Hata akiwa wapi, si Kakamega, si Lamu, si Ukunda, si wapi, kwa sababu hizo sehemu zote mimi naona nimetembea, nimezibakisha kidogo nizimalize. Lakini akiwa na hiyo kitu anatafuta mbao moja, sawa? Mbao moja kubwa anaweka huku, anatengeneza bench. Kutafuta mbao unaweza kupata shilingi 1,000, ama unaweza tafuta, unaweza kuenda hata kulimia mtu ukapata 1,000. Ona mimi nilifanya kwa choo. Unaweza kwenda kulimia mtu ukapata 1,000, si ndio? Unatengeneza tu bench, si uko na tools? Fikiria ile kitu ndogo unaweza unda yenye inaweza pendeza mtu. Sijui kama unanielewa. Ukishafikiria ile kitu nzuri yenye unaweza unda yenye inaweza pendeza mtu na unaweza unda kwa pesa kidogo, usianze ukaanza kuunda kabati 40,000 na uko Bamba ama uko Kwale ama uko Kakamega huko chini huko. Unaelewa? Hakuna mtu atakuja kununua. Lakini angalia, je, society pale mahali unakaa ni watu wa aina gani? Je, watu wanapenda nini? Au viti wanakalia zinakaaje? Na ile idea uko nayo ya viti wewe inakaaje? Ukitengeza, je, watapenda hizo wakatai zile? Hiyo ndo maswali mtu atakana ajiulize. Nikishaona tu hapa watu wanatumia viti ziko hivi na mimi niko na idea kutengeza kiti, najua nikitengeza hii lazima ile atatupa aje achukue. Hapo ushatoboa. Basi hakuna capital.
Natumai wewe hapo ama wewe unanitizama umechukua kalamu na kuandika vile vitu ambavyo unafaa kuzingatia kama wewe ni fundi unataka kufungua duka kama hili. Lakini kuna yule labda si fundi lakini ametamani pia yeye afungue duka kama hili. Anaweza kutumia vitu vyenye umesema ama kuna vitu vingine mtu anaweza kutumia kama si fundi lakini ametamani afungue labda kwa nia ya kuajiri watu wengine.
Sasa upande wa mtu mwenye si fundi, kitu yenye anatakikana apate ni capital. Kitu ya kwanza. Fundi hakuna capital. Sijataja capital kwa fundi. But mtu boss anataka kufungua kazi kama hii, akuwe na capital na si chini ya shilingi 300,000. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, atafute mafundi qualified wenye wanaweza fanya kitu, si kufanya kitu kwa sababu wamekiona. Wanaweza fanya kitu kwa sababu wamekiona, wakiweke urembo kidogo ndio ionekane nzuri kushinda ile wameo. Hiyo ndio kuvutia customers. Akishapata mafundi, apate hiyo capital, apate site. Pia site, hii kazi inataka site. Huwezi kuwa unataka kuunda vitanda vya 100,000 moja na uende uziunde reserve. Lazima utafute mahali kama Kitengela, Nairobi hapo, utafute kama Nyali, yani kule mahali unajua kuna site nzuri yani. Sasa kama wewe ni boss utafuta lazima site nzuri, tools ukuwe nazo full, mafundi ukuwe nao qualified na capital ndio hiyo pia ikuwe hapo ndani. Halafu wewe mwenyewe ndio ukuwe supervisor. Ukuwe yani ukuwe pale kila kitu kifanyika uko pale. Utatoboa na hii kazi. Kama wewe ni bosi uko na capital yako wataka kufungua kazi kusaidia vijana, haina shida. Unaweza fungua, lakini hiyo ndio procedure unaweza fuata.
Kwa nini mtu asiende kwa duka lingine akitaka kutengenezewa kitanda aje kwa Jawini?
Mimi najiamini. Mimi najiamini na si kujiamini peke yake. Najikubali. Na kitu nataka kukwambia, mimi huwa nikiona kitu ile sitengenezi vile nimeona. Naitengeneza kulengamana vile nimeona, halafu naibadilisha mahali padogo tu pale kwa kudanganya yule customer asiende mahali kwingine. Kuna vitu nafanya kwa kazi zangu Si uchawi. Huwezi enda mahali kwingine ndugu yangu, mpaka utarudi. Maana mwenye ataingia kwa nyumba yako atakuuliza hii umetoa wapi? Hapa Changamwe nikikwambia niko na vitu kadhaa. Niko na ile stuli ya kukunja, naweza kuitengeneza Changamwe hakuna. Usidanganywe na mtu. Na hata picha yake nitakuonyesha. Halafu niko na meza yenye mimi ndio mwanzilishi hapa Changamwe. Haijaitengezwa na mtu mwingine. Mimi ndio nimetengeza kama Jawini. Nina ushahidi kama watu sita naweza kukuletea nikwambie, waulize wakwambie.
Kwa hivyo unamaanisha,
Nimefika mahali nikafikiria, nikaona da, hii meza ya dining inakaa hivi. Na hizi meza za kulia za miguu minne zote. Hapana, mpaka nitatengeza kitu chenye kiko tofauti. Na picha yake pia nitakupatia hiyo, utaiona. Na ni kitu ambayo ukitembea Changamwe nzima ukiuliza founder wa hii meza ni nani? Nani mwanzilishi wa hii? Tambua ni jamaa kwa Chani anaitwa Jawini. Ni mimi hapa.
kwa hivyo unajaribu kuniambia kwamba ubunifu unahitajika sana kwa hii kazi.
Bas, ukitaka kuwa fundi mzuri lazima ukuwe na ubunifu. Mtu unaweza hata kumkosea kabisa. Customer unaweza mkosea kabisa kabisa mpaka akatoka hey. Lakini usikuje juu. So unajua yeye ako na hasira zake. Atabeba ile kitu aende. Lakini hata maliza hata miezi 6 atakuja, fundi, habari yako nzuri. Nilikuwa naomba ile kitanda yangu nitengenezea. Mtengenezee pia huyu. Lakini usimfanye kama vile ulinifanya, lakini si umepata kazi. Ya? Hujamfanya vibaya, alipata lakini kidogo ilichelewa kidogo. Lakini alipata kitu kizuri, ndio maana amerudi. That is.
Tumesikia changamoto nyingi, kwa sikia venye ulianzia mpaka sasa pale huko. Najua sasa hii kuna mahali kuna asilimia fulani unajivunia. Sasa mwambiaje? Ama ikitokea unajivunia nini kwa katika hii kazi yako?
Mimi chenye najivunia kwa hii kazi, mimi nimekuwa tegemeo kwa familia yangu, kwa familia yetu, wacha yangu, yetu, yangu. Maana si niko na bibi na watoto. Inanilishia watoto, nasomesha watoto vizuri, naishi vizuri, sitegemei mtu, nategemea Mungu na hii kazi. Basi. Hiyo ndo najivunia. Na niko na malengo fulani, ya kupanua hii kazi zaidi. Hiyo miaka inayokuja Mungu akiniwezesha, nina mpango wa kupanua zaidi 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 na zaidi kabisa. Manake sasa ni kama vile unaona hapa sina mashine, lakini katika akili yangu najua nitanunua mashine karibuni, si kitambo.
Umesema wewe unachukua vijana ambao unawafundisha. Nataka uangalie kamera, waambie kijana yule ambaye atakuwa kutizama na ana nia labda ya kutaka kufundishwa. Unaweza mwambiaje?
Sasa kwa wale vijana wote wananisikiza kwa saa hii, wenye wanatamani kujua hii kazi, na wacha wenye wanatamani, hata wale wenye hawatamani lakini hawana shughuli ya kufanya na wamekaa idle, hii kazi inaweza kusaidia, na ni kazi inaweza kulelea familia yako, na ni kazi inaweza kukufanya ukaheshimika, ukaonekana mtu wa maana kabisa. Ile kitu ulikuwa unafikiria ukiwa shule kwamba unaweza kuja kufanya, si lazima ufanye hiyo ndio ufaulu katika maisha. Unaweza fanya hii kazi na ukafika pale mahali ulikuwa unataka. Manake hii kazi mimi nimeona ni kazi ambayo inaweza saidia mtu na inaweza peleka mtu mahali pakubwa sana. Mimi nikiwa mtu mmoja wao ambaye ukija kwangu na kupokea na mikono miwili, bora uwe ni mtu ambaye umeamua kufanya hii kazi na hauna mambo mengi na uko tayari kufundishwa kama vile shule. Nitakufundisha, nitakaa na wewe kama ndugu yangu mpaka ujue kazi. Hiyo tu.
Na kuna yule labda pengine alisomea lakini hajapata mahali kwa kuwa anaweza akaendeleza kile kitu ambacho amekisomea kama carpenter tunavyosema. Na kuna ule mtu hajasomea lakini anatamani, kulingana na vile umeongea kutokea story yako tokea mwanzo mpaka sasa hii, akahisi kwamba mimi sitaki kukaa nyumbani, nataka nijifundishe ile kitu. Unaweza ukachukua mtu ambaye pia hajasomea lakini ana nia ya kufanya hiyo kazi.
Mimi ninaweza chukua mtu mwenye hajasoma, hata mwenye hajaenda shule kabisa. Itamchukua muda kujua, lakini najua atajua. Bora akuwe mvumilivu na asikuwe mtu wa tamaa. Sawa? Na majukumu yake kwa wakati wenye anajifundisha aweke nyuma. Kumaanisha nini? Huwezi kuja kufundishwa kazi ndugu yangu na uko na bibi na watoto wanakungoja kule nyumbani. Unaelewa? Labda ukiamua kufundishwa kazi na uko na bibi na watoto, kuwe na mtu pale nyuma atasimamia watoto kama mwaka mmoja, ujue kazi, uanze kujitegemea, ulishe familia yako. Sijakataa. Mtu mwenye amesomea kazi na anaijua vizuri lakini hajui ataanzia wapi, mimi akija kwangu naweza kumpa advices vile anaweza anza kazi Na vile anaweza anza from nothing mpaka afike mahali mimi nimefika. Na akiwa na hizo tools, kama hana tools, kuna mtu mwenye ni fundi na tools ndo hana. Kama hana tools pia naweza mpatia program, naweza mpatia vile anaweza fuatilia kikazi mpaka anunue tools. Kwa sababu mimi sikuenda dukani nikanunua tools za 50K. Hizi randa moja ni 7,500, niko nazo 10. Hiyo ni pesa ngapi? Ni pesa mingi. Kwa hivyo naweza muonyesha jinsi anaweza fanya mpaka akanunua tools na vile anaweza fungua. Mwenye ni fundi tayari. But mimi kwa wakati huu si deal sana na mafundi, nataka mtu mwenye hajui. Wajua, ukifundisha mtu mwenye hajui, akishajua kuna shukurani mwanzo kwa Mungu, hata wewe mwenyewe utapata. Kuna ile baraka utapata. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ule mtu akitoka hapa kila mahali akienda atasema kama ingekuwa si fulani singekuwa hivi. Wewe pia unakaa vizuri. Kwa hivyo mimi sana kitu mwanzo imekuwa ikinikasirisha ni saa ile mtu unaona amemaliza form 4 vizuri na pengine hata ameperform vizuri, unapata mtu kwa maunga, unapata mtu kwa pombe amepotelea kwa pombe, unapata mtu hata familia hana, ana miaka 40. Hiyo ndio kitu imekuwa ikinikasirisha. Sina uwezo wa kutaka ukansela wala ubunge niseme nitakuja kuwasaidia, lakini uwezo wangu naweza kuonyesha jinsi ya kutafuta kazi huku mtaani. Nikufundishe kazi, ujue kazi.
Kuwa fundi mpaka ukamilike fundi, lazima pia kuna katika hizi vitu tunazotumia, hizi tools tunazotumia, tumeona kama hii msumeno, lazima kidogo ipishane kidogo, ujikate hivi. Vipi wewe kiupande wako?
Na hiyo upande hiyo hizo ni katika zile changamoto ulikuwa unaniuliza, lakini hiyo ni changamoto ile ndogo kabisa. Hii kujikata mimi kidole yangu hii iko na alama, kama unaweza ziona ni vile huwezi ziona. Iko na alama nyingi sana mkono. Nimezikata, unaona? Usifikiri nimechanjwa, no, ni msumeno nimechanja mwenyewe na hiyo msumeno hapa. Niko na kijana wangu ako hapa. Nikimuita hapo utamshangaa. Hii kidole kucha karibia itoke hii. Na ni mwaka huu. Unajua hii kazi mpaka ujue. Mpaka ujue kuna wacha hii. Ya? Kuna saa nyingine unakanyaga msumari, unakanyaga unadunga kabisa paka ndani. Na unatoa msumari unaendelea na kazi. Kwa sababu gani? Mimi watu wangu kila mwaka mpaka wadungwe tetanus. Ili na wakinga na vitu kama hizo. Manake na deal na misumari zingine zina kutu nini vitu kama hizo. Kwa hivyo saa zingine pia safety naangalia. Si vile sana lakini naangalia. Wajua bado sijafikia pale nataka, lakini naangalia kadri ule uwezo wangu niko nao.
Hizo ni zile story ambazo tulikuwa tunaenda kuongea sana. Najua kufikia sasa hii kuna mambo mengi ambayo tumeongea. Nafikia kufikia sasa hii, kama wewe umekuwa ukitizama tokea mwanzo hadi sasa hii, ambao tunataka tumuite baadhi ya wale vijana ambao wako hapa. Kuna baadhi ya vijana ambao wao walikuwa wanaendelea na harakati zao, lakini nimesikia kwamba walifundishwa hii kazi. Sitaki niwaongelee kiupande wao kwa sababu muda kwa mrefu pia tutakuwa tunaenda kuongea nao, lakini kupitia story yake najua imeweza kufundisha kwa njia moja ama nyingine. Lakini pia kama bado una kitu chochote ambacho unataka kuongea, ruhusa bado uko nayo. Ingia kwenye mitandao ya kijamii @BossTV, Facebook, Twitter au Instagram. Andika kitu chochote. Kama ni pongezi pia, kama kidogo ni kutaka ushauri alivyokuambia, itakuwa ni muda wako mwafaka sahihi wa kuchukua kile kitu ambacho kinahusika simu uweze kumwambia. Lakini pia ukitaka kuniuliza kitu mimi pia itakuwa vizuri. Pia mimi nimekuwa fundi, nimekuja nilikuwa sijui, lakini nashukuru sasa pia nimejua kwamba huu ni msumeno. Msumeno unafanywa kazi gani? Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo pia mimi nimejifundisha. So ukiniita seremala kaka itakuwa hujakosea. So ni wakati pia kuongea na ule washikaji ambao walikuwa wako hapa. Ni wakati pia tupige story na wale jamaa ambao pia waliamua kwamba hii hustle ndio inaweza kuwa bora zaidi. Lakini nataka unifanyie kitu kimoja kabla niwaite wale jamaa. Nataka nitufanyie kitu kimoja kidogo tu haraka haraka. Nataka nikisema hustle unasema bora. Hiyo tu. So nikisema hustle, hustle, hata wewe uko hapo nyumbani nikisema hustle unasema bora.
Bora. Bora.
So acha tusikie story kuhusu hao jamaa venye walikuja tokea mwanzo hawajui kitu, lakini sasa kidogo nimeambiwa kuna baadhi ya vitu ambavyo pia wanaweza kufanya. Tuko na mmoja wao ambao vijana ambao walikuja wakaamua kufanya kama hii hustle wanataka waifanye, kwamba hii hustle wanafaa kuwa bora. So alikuwa na shughuli zake, lakini nikaona ni fresh pia tukipiga story mbili tatu tupate kusikia upande wake, alianza lini na kufikia sasa hii kitu gani ambacho anajivunia kupitia hii hustle. Yeye ni carpenter, mimi ni carpenter, lakini mimi naitwa carpenter kaka. Wewe unaitwa carpenter nani?
Kaitwa Carpenter Balion.
Balion.
Ndio.
Kwa nini ukaamua kwamba hii hustle ndio inakufaa?
Mi niliona yanifaa kwa sababu kuna jamaa zangu walikuwa Kwa harakati za kutafuta hii kazi, ndio maana wakanielekeza hapa. Nilipofika hapa ilibidi nijiunge. Hao walikuwa bado wanafunzi na mimi nilikuwa nimemaliza shule ndio kafika, ndio nikapewa.
Ulisomea hii kazi?
Bado.
Hujasomea.
Ndio.
Na kufikia sasa kitu gani ambacho unaweza ukatengeneza haraka haraka?
Naweza hata kutengeneza kitanda, meza, kabati, viti, shura.
Sio una muda gani kwani?
Nilikuwa karibia mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Kitu gani ambacho unajivunia kwenye hii kazi?
Kitu ambacho najivunia sasa hii nimekuwa tegemeo katika familia yangu, sababu tangu nikuje huku familia yangu na uwezo wa kuilisha. Alafu na majukumu mengi naweza kujifanyia. Ndio.
So mtu akikuuliza unafanya kazi gani unamwambiaje?
Carpenter.
Hakuna marafiki washakuja kukwambia achana na ile kazi?
Wako.
Alafu unafanyaje wakikwambia achana na kazi?
Wao nafanya kuwasikiliza, alafu baadaye nafuata kuachana, kwa sababu wako wale wadanganyifu ambao hawaweza yaani kudanganya ili usiweze kufaulu. Wengine hawataki kutakia maisha mazuri.
Nataka uangalie hii kamera hapo, waambie wale vijana wenye na tabia ya kuwakatisha tamaa vijana wenzao, kwa sababu labda pengine kazi wanaoifanya labda ni kazi za mikono, kwa sababu hii ni kazi mojawapo ya mikono.
Ndio.
So unaweza ukawaambia nini?
Ambia wale ambao wako nyumbani ambao hawana kazi ya kufanya sasa hii, yaani waangalie katika maisha, kama hakuna jambo ambalo wanaweza fanya, waweze kuja hapa na waweze kuungana na James aweze kuwafunza. Yeye mwalimu, mimi namheshimu.
Wewe unaweza nifundisha? Mimi unaweza nifundisha?
Naweza kufundisha kile ambacho najua. Ndio.
Kwa hivyo pia wewe unaweza ukafundisha mtu.
Ndio naweza.
Kufika sasa kuna mtu yote ambaye umemfundisha labda kile kidogo tu, hata kama ni kugonga msumari, lakini ushamuonyesha kwamba msumari unafaa kuwa hivi, ndio.
Ndio, yupo.
Wewe unajisikiaje ukiona mtu amekuja labda lakini anataka kutamani kujua kitu, alafu umemfundisha, alafu ameshika, wewe unajisikiaje?
Pale utafurahikia, maanake unajua sasa nimekuwa fundi kwa kufundisha mwenzangu ambaye hajui, anaweza kumfundisha na akajua.
Kwa kila kazi huwa kuna changamoto nyingi sana, ambapo vitu vingi ambavyo mara nyingi zinakatisha watu tamaa. Changamoto nikiwa ni kitu kingine ambayo inakuwa mstari wa mbele. Changamoto gani ambazo wewe huwa unazipitia sana hasa ukiwa katika kwenye mazingira ya kazi kama hivi?
Changamoto ziko sababu hapa tunaweza, kwa mfano customer anaweza kuja afu anaongea sasa na ule moyo wa kusema sasa mimi nikifungua workshop afu kifanywe hivi tena nitaweza. Hiyo kwa wakati mwingine na inabadilisha ule moyo wa kufanya ile jambo, lakini pia mimi na moyo ule wa kufungua workshop kama
Kwa hivyo baada ya kama miaka miwili ama mwaka mmoja tutakuja tukija hapa tutakuja tukupatie wapi?
mtanipata pia mimi niko na workshop kama hii ama zaidi yake. Ndio.
Mwenzako alianza akiwa anapewa 20 bob.
Mimi nilianza hapa nikilipiwa 200 kwa siku, alafu chakula nilipiwa asubuhi na mchana jioni.
Kwa hivyo wewe huna shida.
Sina shida saa hii.
Nikisema hustle sema bora, hustle, hustle.
Bora, bora,
Angalia kamera basi, nikisema hustle nasema bora.
bora, bora.
Hustle. Yes, hizo ni zile story ambazo tulikuwa tumekuandalia kwa wiki hii ama kwa leo. So unajua umejifunza kwa njia moja ama nyingine. Mimi pia nimekuja nilikuwa sijui, lakini kuna vitu vingi nimejua. So unaona paka nikiwa na kitabu changu na kalamu nimeweza kuandika mawili matatu ku make sure kwamba hata nikitoka hapa bado naweza kupitia kujikumbusha kwamba vile vitu ambavyo nafaa kuzingatia ama vile vitu ambavyo ukiwa hapa ni lazima upitiane navyo, lakini hizo vitu zote haziwezi nikatisha tamaa. Kama kawaida imekuwa Hustle Bora, show nyingine ambayo inakufundisha na inakujenga. Mimi nimekuwa wako ambaye nimechukua usukani kutokea mwanzo hadi sasa. Nataka nikusanye javi langu kwa uzuri, nikuache uendelee kutizama vipindi vingine, lakini nataka nikuambie kitu kimoja kwamba siku zote hata yule ambaye yuko mbele, jua kuna muda pia alikuwa nyuma. So ikiwa bado uko nyuma, amini kwamba kupitia bidii na kuamini kile kitu ambacho unakifanya, ipo siku utakuwa mbele. Hiyo ndio kitu yangu naweza kuachia. So zidi kuongea katika mitandao ya kijamii @BOSS TV, Instagram, Twitter ama Facebook. Lakini pia ukitaka kuongea na Seremala Kaka, niko imara. Vifaa vangu niko navyo. Mimi nataka tuendelee kuongea katika mitandao ya kijamii @kaka.